Ayo, mambo vipi mtazamaji wa Jado Trend? Ni wakati mwingine ambao tunaenda kupatiana taarifa nzuri kutoka Jado Trend. Wa wanangu wa Konde Gang, tunajua tunapitia wakati gani na tunapitia machungu gani. Mwanetu Harmonize tunajua hivi karibuni ngoma yake imeshushwa. Sasa imeshushwa kweli, imeshushwa kweli. Na hivi karibuni, lakini imeshushwa tu YouTube, kwingine ipo. Kwa imeshushwa tu hapo YouTube kwenye mtandao wa watu wengi. Sasa kuna wengine wameshangilia sana ngoma la Harmonize kushushwa pale YouTube na mwanae. Sasa kitu ambacho sisi mpaka sasa hivi tunakijaji au kinatusikitisha sana ni pana kwamba mtoto ambaye alimlea yeye leo siku ya leo anamcheka na kushangilia. Unajua ni nani? Make sure tu kwamba umesubscribe pamoja na kutani all notification ili uendelee kupata mambo mazuri kutoka Jado Trend. Ni wakati mwingine ambao tunaenda kupatiana taarifa na tunaenda kujuzana yaliyojiri na yanayoendelea pale Konde Gang. Najua taarifa nyingi sana umezipokea huko. Ngoma ya Harmonize ilisema kwamba imerudi, lakini YouTube bado haijarudi, lakini kwingine kote ipo. Ukiangalia Audiomack wapi huko utaipata, lakini pale YouTube imeshushwa mpaka muda huu haijarejeshwa. Tunajua sio mwanzo wa ngoma ya Harmonize kushushwa, na kuna goma lingine lishawahi kushushwa. Kuna goma la Uno si Uno, nadhani mna kumbukumbu vizuri. Hiyo ngoma ilishushwa kwa mujibu wa kwamba ilikuwa ni copyright. Kuna baadhi ya maudhui na vitu fulani hivi vilikuwa vimefanana na msanii fulani. Kwa hiyo na yenyewe baadaye ilipandishwa, ndio hivyo. Kwa hiyo kama ilivyoshushwa hii ngoma ya Harmonize ya Beautiful, kwa tuseme tu kwamba waga vinatokea, ni mistake kwa wasanii wakubwa kama hawa. Alafu unajua vijana waga wanatafuta kiki ili aongelewe. Mtu kama huyo QT ambaye ameshusha hiyo ngoma Harmonize, labda anatafuta kiki ya kwamba watu wamzungumzie, waendelee kumuongelea kwamba dogo nini, waendelee kumfuatilia. Unajua hapo ukimwona tu QT lazima utaenda kumsearch kule uone kwamba dogo ana uwezo gani, yani kwamba ngoma ilikuwa imetrend, imetrend yani YouTube kote number 1 in the trend YouTube. Sasa inakuwaje mtu tu anashiba makande yake anaenda kuishusha? Majibu unayo wewe kama mshabiki, na Harmonize hawezi kukubali kitu kama hicho. Najua vitu vinavyoendelea sasa hivi ni sheria zote za YouTube anazipitia, na ngoma ameahidi itarudi. Kitu ambacho kinasikitisha, kinahuzunisha, mtoto ambaye alimlea yeye, yani tuseme alimtoa lebo ya chini. Tunajua sisi story ya Ibrahim, ya Ibra. Kama utahitaji hiyo story ya Ibra unaweza ukaniandikia hapo kwenye comment maisha yake mpaka sasa hivi alipofikia. Mimi Ibra namjua tangu anaanza hivi, alivyoanza. Ni mtoto wa nani, Chinga, yani anajitaka Chinga. Ibra mimi namjua mwanzo mpaka mwisho. Ibra tunajua alivyoanza kuaso mpaka alipofikia sasa hivi. Harmonize amemtoa sana, na mpaka kufikia kumsaidia kwenye lebo ya Konde Gang, amemtoa mbali sana. Huyo kijana ambaye kuna interview moja Harmonize alizungumza Harmonize kwamba kijana ambaye anaweza akamlisisha au akampishia nafasi ambayo yeye Harmonize anayo ni mmoja tu. Kuna sehemu fulani wasanii wote waliondoka pale Konde Gang, kabaki watu wawili. Watu wawili ambao wanaeleweka hapo kwenye lebo ya Konde Gang. Sasa Harmonize alizungumza wazi kwamba msanii ambaye anaweza kalisi au akachukua kijiti ni Ibra, na akawa anajiita jeshi la watu wawili. Kwa ni kweli ikawa ni jeshi la watu wawili. Kazi ilipigwa kweli kweli, kuna ngoma ambazo zilihiti kama Dharau nini, yani ni ngoma nyingi sana ambazo zilipigwa pale Konde Gang. Sasa Ibra ameshangilia sana na kupost katika ukurasa wake wa Instagram kwamba yeye ana enjoy, anafurahia, japokuwa kwengine ni huzuni. Tunajua sasa hivi Konde Gang ni jeshi la mtu mmoja, mtu mmoja ambaye hana mshauri, hana nini, anapiga na kujipakulia. Kwa sasa hivi mambo ni moto moto. Ukiangalia kwenye ukurasa wa Ibra, ni vitu vikubwa sana ambavyo vinaendelea sasa hivi. Ni pana kwamba Ibra ameposti na ameshangilia sana. Unajua yale maneno ya mafumbo waga yanaumiza sana. Hata kama wanasemaga mzazi ni mzazi, mzazi waga akosei. Hata kama wewe ilikuwaje, lakini baba yako kama ikitokea jamu kama hizi, unatakiwa kumfariji hata kama yeye anakuchukia anafanyaje, lakini wewe uonyeshe kwamba nawe unamchukia. Ibra ni picha gani ambayo anaionyesha hii? Ni dhahiri kwamba amesahau yote ambayo ametendewa huko nyuma, alivyofanyiwa, mambo makubwa ambayo Kufanyiwa, amesahau kabisa, ameforget, anaanza upya. Hii ni beef ambayo anatafuta Ibra au ni kiki, hatuwezi jua, lakini mimi nipo radhi kupatia story yote ya Ibra ilivyokuwa na mpaka sasa hivi alipofikia na anaishi maisha gani, alikuwa anaishi maisha gani. Tunajua wengi hatujui maisha ya wasanii, lakini kama utaendelea kuifuatilia Jado Trend utaendelea kupata mambo mazuri mazuri yote ambayo wasanii wameshawahi kuishi. Utaendelea kuyapata hapa hapa Jado Trend. Make sure tu kwamba umesubscribe pamoja na kutani call notification uendelee kupata mambo mazuri. Na kama unahitaji story ya Ibra unaweza ukacomment hapo kwenye comment section, ukashare kwa marafiki zako, tukajaji yote. Bye bye, tukutane tena wakati mwingine.